Habari ya wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa Azam Media, nataka nikuletee kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana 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 ambacho kitaenda kuzungumzia zaidi kuhusiana na ligi ya Premier kuhusiana na mashtaka ya kifedha dhidi ya Manchester City yanaaminisha nini? Ni swali ambalo tunaweza tukajiuliza, lakini wacha nikufafanulie, wacha nikupe uchambuzi huu makini, alafu baada ya hapo jambo la msingi fanya kusubscribe, lakini pia kulike na comment wakati unaendelea kupata habari hii. Sasa ni kwamba uamuzi wa ligi kuu ya Uingereza kuishtaki Manchester City kwa kuvunja sheria zake za kifedha umeshtua mchezo wa soka nchini humo. Mabingwa hao wa Premier League wamekuwa na nguvu kubwa katika soka la Uingereza katika miaka ya hivi karibuni, wakishinda mataji sita ya ligi tangu walipotwaliwa na kundi la Abu Dhabi United mwaka 2008. Sasa ni kwamba lakini City wamefikaje hapa? Je, gharama yake ni kiasi gani? Na je, ni kweli wanaweza kufukuzwa kwenye ligi kuu? Sasa Azam Media, ngoja kwanza tukujibu swali hili muhimu ambalo unaweza kuwa unajiuliza kwamba kwa nini je, Manchester City wamefikaje mpaka hapa, lakini pia gharama yake iko ni kiasi gani, na je kweli wanaweza kufukuzwa kwenye ligi kuu ya Premier League? Sasa ni kwamba baada ya uchunguzi uliodumu kwa zaidi ya miaka 4, ligi ya Premier ilitoa taarifa Jumatatu ikisema kuwa imeshtaki City kwa ukiukaji wa sheria zaidi ya 100 za kifedha kutoka 2009 hadi 2018. Sasa nikinukuu mtaalamu wa fedha wa kandanda Kieran Maguire alizungumza hivi, alisema kwamba kwa upande wa mashtaka kuna maneno mawili. Mtaalamu wa fedha wa kandanda huyo wa Kieran Maguire alizungumza hayo, alisema kwanza, shutuma kwamba Manchester City waliingiza fedha kwa njia ya udanganyifu katika klabu, hasa kuhusiana na mikataba ya kibiashara na udhamini. Ligi ya Premier inaonekana kudai kuwa pesa hizo zilitoka kwa mmiliki wa klabu, jambo ambalo halihusiki na FFP, yani Financial Fair Play, lakini yalikuwa yanafichwa kama mapato ya ufadhili ambayo yanahesabiwa kuelekea FFP. Ameongeza kuwa mashtaka mengine yanahusiana na Manchester City kudaiwa kufidia gharama za uendeshaji wa klabu kwa kuwa meneja kwenye mikataba na makampuni nyingine inahusishwa na wamiliki ni waweke tu sehemu ndogo ya gharama halisi ya kusimamia klabu katika vitabu vyake vya fedha. Sasa je, tujiulize swali. Je, Man City klabu ya City imefikaje mpaka hapo? Sasa ni kwamba mnamo Disemba 2018 gazeti la Ujerumani Der Spiegel lilichapisha nyaraka zilizovuja zinazodai City iliongeza thamani ya mkataba wa udhamini na kuipotosha UEFA kimakusudi ili waweze kukidhi sheria za FFP, yani Fair Play, ambazo zinahitaji vilabu kuwa na usawa. Kufuatia madai hayo, UEFA ilianzisha uchunguzi na kuamua mwaka 2020 kwamba City ilifanya ukiukaji mkubwa wa kanuni za FFP kati ya 2012 na 2016. Lakini hukumu ya marufuku ya miaka 2 kutokana kwa mashindano ya Europa ilibatilishwa na mahakama ya usuluhishi na wa masuala ya michezo yani CAS baadaye mwaka huo. Uchunguzi wa ligi ya Premier ulianza Disemba 2018. City ilisema madai hayo ni ya uongo kabisa na kwamba madai katika Der Spiegel yalitokana na udukuzi haramu na uchapishaji wa barua pepe za City nje ya muktadha. Sasa nini sababu hasa? Sasa ni kwamba City ilisema hawakukwepa onyo la mapema kuhusu taarifa hiyo iliyotolewa na ligi kuu ya England wiki hii. Walihoji kuhusu wakati wake, hususan wakati ambapo serikali ya Uingereza inataka kuchapisha sheria kuhusu usimamizi wa soka mwezi huu. Inaonekana kwamba sababu ya ujio wa kesi hiyo ni kutumika na ligi ya Premier kama ushahidi kwa kukabiliana na matatizo ya usimamizi wa klabu badala ya kupendekeza usimamizi huru. Itakuwa vyema kwa ligi kuonekana kuwa na makali na kukabiliana na mwanachama na mwanahisa. Nikinukuu alichozungumza Maguire ni kwamba anasema kwamba it will be good for the league to be seen to have some. Hivyo basi tunaingia katika mgumo wa kupinga kampeni na siasa. Inashangaza kwamba masuala haya mawili yanafanyika katika wakati mmoja, alisema Maguire. Kuna usanii mwingi wa kisiasa unaoendelea gizani na soka inatumika kama chombo cha hili. Tumekuwa na kipindi cha kujidhibiti ndani ya soka, hiyo imetufikisha hapa tulipo.
Sasa ni kwamba wakati muda unatiliwa shaka, idadi kubwa mashtaka labda inaonyesha kwa nini imechukua muda mrefu kwa ligi kuu kufikia hapa. Hata hivyo, wengi watasema pendekezo kwamba hili linahusishwa na mdhibiti wa soka kucheleweshwa kwa jambo lisilowezekana. Badala ya yote, ukweli ni kwamba imechukua ligi kuu miaka 4 kuleta mashtaka yanayoimarisha kanuni badala ya kuzizoofisha. Sasa anazungumza kwamba zaidi ya hayo, kama ligi kuu ya Uingereza ingetaka kutuma ujumbe kwa serikali kwamba inaweza kujidhibiti, bila shaka ingechukua hatua hii muda mfupi uliopita kabla mipango ya mdhibiti kukamilishwa. Sasa hili jambo lina maana gani kwa Manchester City? Ni kwamba hii inaweza kuwa kashfa kubwa zaidi ya kifedha katika historia ya ligi kuu. Rowan alisema hakuna klabu iliyowahi kukabiliwa na orodha mashtaka kama hii. Iwapo danganyifu utadhibitiwa, itakuwa hatari kwa nguvu kubwa katika mchezo wa Kiingereza kwa wamiliki wake wa Abu Dhabi, kwa dhana ya klabu zinazomilikiwa na serikali na wazo zima hili ni ushindani wa haki. City pia inaweza kumpoteza Pep Guardiola. Meneja huyo alionya mwaka jana kwamba angejiuzuru ikiwa itabainika kuwa klabu ilimpotosha kwa kukana kuvunja sheria. Hii inaweza kudumu kwa miezi kadhaa na kuleta wingu kubwa kwenye ligi kuu katika mchakato huo. Maguire alisema ikiwa Man City wana hatia, kumekuwa na shutuma dhidi ya vilabu vingine, na je, hatua hii itafanya suala hilo kuongezeka nguvu? Sasa ni kwamba vilabu vingine vimekuwa vikishawishi dhidi ya Man City. Je, hii sasa inaleta mfano mbaya katika ulimwengu wa ligi kuu ambapo kila mtu anamnyoshea mwenzake kidole. Kuhusiana na sakata hili, unafikiri wao Manchester City wamezungumzaje? Sasa ni kwamba City wanasema walishangazwa na mashtaka hayo kwa sababu kile wanachosema ushirikiano mkubwa na nyenzo nyingi za kina wanazodai zitatolewa kwa ligi kuu. Klabu inakaribisha uchaguzi wowote wa swala hili na tume huru kwa kuzingatia bila upendeleo chombo kamili cha ushahidi usioweza kukanushwa ambao upo kuunga mkono msimamo wake, ilisoma taarifa hiyo. Kwa hivyo tunatazamia jambo hili lisitishwe mara moja na kwa wote. Sasa ni kwamba City wanafahamika kujiamini katika nafasi yao, na hiyo inajumuisha mashtaka ambayo yalizuiliwa kwa muda katika kesi yao ya UEFA. Wanaamini walitoa ushahidi unaofaa kuhusu mashtaka hayo kwenye ligi kuu muda uliopita. Unadhani ni nini ambacho kilitokea kwa Man City? Kilichotokea kwa Man City ni kwamba ligi ya Premier imeipeleka City kwa tume huru ya madai ya ukiukaji wa kanuni. Shughuli za tume hiyo inayoongozwa na Murali Rosen KC zitakuwa za siri, kusikilizwa kwa faragha. Baada ya tume kufanya uamuzi wake, rufaa inaweza kukatwa kwa bodi tofauti ya rufaa ndani ya ligi kuu, anasema wakili wa sheria za michezo Ashley Quicker. Wakati huo kwa ujumla, hapo ndipo mchakato utaisha, Quicker alisema. Sio kama mahakama ya usuluhishi na michezo ya CAS ambapo mambo yanaweza kuongezeka hadi kufikia kiwango cha Ulaya. Hili ni suala la ligi kuu ambalo litashughulikiwa ndani ya nchi. Sasa ni adhabu gani ambazo Man City wanaweza kazipata? Kwamba iwapo City itapatikana hatia ya kukiuka kanuni, tume inaweza kutoa adhabu kuanzia faini na kukatwa pointi hadi kufukuzwa ligi kuu. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa ni kwamba Maguire alisema kwamba faini itakayopigwa haina kikomo. Yaani ina maana kwa maana kwamba haina kikomo hapo, ni kipengele kweli kweli. Na inaweza kuwa kitu chochote kuanzia usifanye tena, faini, kukatwa pointi, kuwanyang'anya Man City mataji, hata kuwafukuza kwenye ligi kuu. Na ikumbuke kwamba Man City ndio hao wako kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu huko kwao. Sasa mnamo mwaka 2011 QPR iliepuka kukatwa pointi, lakini ikatozwa faini ya pound 875,000 baada ya kupatikana na hatia kwa kukiuka kanuni za uhamisho, huku Leicester City na Bournemouth zikipokea faini kwa kukiuka sheria za FFP zilizopanda daraja hadi ligi ya Premier msimu wa 2013 2014 na 2014 na 15 mtawalia. Wakati Rangers inaingia katika utawala mwaka 2012, usajili wake wa F na FA ya Uskoti wa ligi ya Uskoti ulikatishwa na kulazimika kuanza tena chini kabisa ya piramidi ya soka.
Mwezi uliopita lakini pia Juventus ya Italia ilipandishwa kizimbani na kukatwa pointi 15 kwenye Serie A kufuatia uchunguzi kuhusu uhamisho wa wachezaji. Sioni kizuizi chochote katika kile wanachoweza kufanya katika suala la vikwazo, Quick alisema. Swali kwa tume itakuwa ni adhabu gani inahisi inafaa. Tunaona kabisa kwamba hawa Man City wanakumbwa na shtaka hilo ambalo linawakabili ni kuhusiana na fedha, kukiuka taratibu na msimamo, kukiuka taratibu za mchezo kule kwao Premier League ambayo wao wanadai kwamba wamekiuka, na tunaona kwamba wanaweza kwa adhabu ambayo inaweza katolewa ni kwamba anaweza kafutiwa kabisa na kunyang'anywa na kuachishwa kabisa kucheza mpira. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Tafadhali usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, lakini pia dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho umekisikia. Hii ni Aza Media.